Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen, ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Vihiga County kwenye shule ya upili ya Chavakali, ambapo Rais William Samoei Ruto pamoja na COTU Secretary General Mheshimiwa Francis Atwoli walikuwa wanaadhimisha sikukuu ya leo ya Labour Day ama siku ya wafanyikazi. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu, ningependa kwanza nikuwekee hii video kutoka kwa Francis Atwoli uweze kuona vile ambavyo amepokelewa kule Mulembe Nation. Kule Vihiga ni Mulembe Nation, ni majumbani kwao, lakini mambo kwa ground ni tofauti watazamaji wangu. Kabla sijawekea video watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Political turmoil or strife, it is workers, women, and children who suffer because they can't fly out. These self-proclaimed leaders of the opposition, they will run away. You will not see them here. And they must be tamed by law. And this is the work of IEBC and our government to make sure that since we are not in electioneering period, you are busy developing this country. You are busy everywhere inspecting government projects, and some people are trying to mar the good work that you are doing. I am passionate about this request, Your Excellency, because if anything happens, it is us. When this ship sinks, it will sink with everybody. Your Excellency, on behalf of my colleagues, let me thank you for providing some mechanism to spur economic growth of our country. Kenyans did not believe that you can stabilize our economy with signs of construction work across the country that we have witnessed and improvement in infrastructure and what we are seeing, they didn't. Kenyans could not believe that you could lower down the prices of fertilizer. While inflation remains low at 4.40%, the consumer price index in the country has risen to 150.0 points. I want to come to that one later because that will be the last thing. I've already little bit touched on the economic performance of our nation, steered by yourself. You are the patron, you are custodian of economic growth and economic performance, economic protection, and economic changes that we are witnessing. Bandu befwe mulembe, bandu befwe mulembe, ndienya khwikhala asia neshichila endingo kandakhabola yaka namakhuwa kabakholi bemilimo shikali kario shichila endingo khandi ndi omusakhulu we area ino ndienye babolere kobatieri abemirisi benyu bali imberi ino khandi isaina abandu bashirebanga injira ena khulondekho ile hale muwuliranga khuli nende abandu ababofu bashirebanga nikhutsie ndienya khubabolera wamunyala okhutililila niwo murundu kulia abana befu abo banyala khurechera amarechero kabwe womurundu kulia nomwana womurundu uno shale hale tawe norulano nobira Kapsabet nule wuwe khunyala okhutsia eshiro khubukula omurundu kwokhuruka eshialo shino khumulonda khuwo mulaba siru mulaba shenzi sana. Serikali hiye khulimwo na mawaziri kane ama permanent secretary zaidi ya 10 abakhongo be parastatal bosi bali muserikali hiyo abandu bali nende sauti khuli muserikali hiyo fwesi khulimuo khuli nende epower muserikali hiyo abakhwe benyu barebanga epower fwe khuli nende epower manyiekho two term, two term, two term.
Term. Omuluya abola eshomikani winyala nisheshishio eshefu njie shino. Your Excellency, I have finished. I want now kindly to invite the minister.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa leo, ambako Francis Atwoli amepeleka sherehe ya Labour Day kule manyumbani kwao. Hii ni siku ya kihistoria watazamaji wangu, kwa sababu kwa mara ya kwanza hii sikukuu ya Labour Day imesherekewa mbali na kule jijini Nairobi. Hiyo miaka yote watazamaji wangu, tangu nchi ya Kenya ikuwe independent, nchi ya Kenya iweze kumfukuza mkoloni, imekuwa ikiadhimisha sherehe ya Labour Day kule jijini Nairobi. Lakini siku ya leo watazamaji wangu imefanyika tofauti na imepelekwa kule maeneo ya Vihiga County. Lakini mambo kwa ground kama vile ambavyo nimewaelezea yanazidi kuwa one term. Sio mara moja na sio mara mbili. Tumekuwa tukiona huyu Francis Atwoli anaambiwa Ruto must go, anaimbiwa one term, kwa sababu yeye baada ya kuingia kwenye ile nafasi kama katibu mkuu wa COTU hajaweza kuonekana akiwatetea wafanyikazi, bali amekuwa kimya. Hata kipindi ambapo gharama ya maisha inazidi kupanda, unaona kwamba mshahara unabaki pale pale. Leo tulitarajia kwamba pengine kuna mambo mazuri ambayo Wakenya wangeyatarajia ama wangeyasikiza kutoka kwa COTU Secretary General Mheshimiwa Francis Atwoli, lakini unaona bado hakuna mazuri yote ambayo tumeweza kuyapitia. Unaona kwamba gharama ya maisha inazidi kupanda, lakini mshahara unabaki pale pale. Hii inamaanisha kwamba yule ambaye anastahili kututetea yupo kimya na anaendelea kukaa meza moja na serikali ambayo inazidi kupuuza matakwa na madai ya wananchi. Wewe mtazamaji wangu, kama uko pale ground, sijui hali iko namna gani sasa hivi, kwa sababu kama vile ambavyo nilikuwa nimewaelezea hapo awali ni kwamba maelfu ya wananchi walikuwa wamefika pale, lakini cha kustajabisha na ni jambo ambalo nimekuja kuliona watazamaji wangu, huu ulikuwa ni mkutano ama sherehe ya kitaifa, lakini cha kustajabisha unaona ya kwamba ni kama ni mkutano wa UDA. Na shangaa watu wamevalia t-shirt za UDA, wamevalia kofia za UDA kwa mkutano kama huu. Huu haukuwa mkutano wa kisiasa watazamaji wangu, lakini unaona kwa njia moja ama nyingine ulikuwa tu umepangwa ili ukuje kumsifia na kumpokelea William Samoei Ruto, ili hali wanajua kabisa pale ground mambo ni one term. Ni siku chache zilizopita watazamaji wangu, kulikuwa kumefanywa maandamano kule Vihiga County baada ya mmoja ya viongozi kutoka kule Vihiga ambaye ni Senator Godfrey Osotsi kuvamiwa na goons kule Kisumu County. Ni kiongozi ambaye hatujaweza kumuona siku ya leo. Kwa hii ina maana ya kwamba pale ground bado William Samoei Ruto hajaweza kukubalika, anaendelea kukataliwa. Wananchi wanazidi kuimba one term. Hebu niachie maoni yako watazamaji wangu, wewe kama ulikuwa pale ground na hata kama haukuwa pale, wewe unasherehekea sikukuu ya leo ukiwa maeneo gani, na ni yapi ambayo wewe ungependa serikali iweze kuangazia, hasa ungependa serikali iweze kuangazia tunapoelekea pale mbele, ni gharama ya maisha iweze kuteremshwa, kama ni bidhaa ya vitu, kama ni mshahara, ama ni lipi ambalo unaona serikali inastahili kuliangalia kwa kiundani kabla ya sherehe nyingine ya Labour Day mwaka ujao 2027, ambapo sasa tutakuwa tunaingia kwenye uchaguzi mwingine wa urais. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msina bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamia.